Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Tunaona kuna video ikimwonyesha Harmonize akionyesha hii nadhani ni chakula ambacho amekuwa akikipata kupitia kwa Kajala, ambapo tunaona hapo pembeni ni kama kuna maziwa lakini pia kuna sausage kama zote, lakini pia bila kusahau hizi ni chapati za maji. Sasa ukitazama kwa namna moja ama nyingine, sasa naweza kusema kwamba Harmonize kwa sasa anapikiwa na Kajala, yani anapikiwa na Kajala, na Kajala kiukweli amemwandalia chakula. Nadhani hiki ni chakula cha asubuhi au sio bwana? Na katika vitu ambavyo watu wengi wanakuwa wanasahau, mwanamuziki inabidi ale chakula ambacho kinamletea manufaa. Sasa ukitazama kwa umakini kabisa ni kwamba kulikuwepo na maneno hapo nyuma kwamba Kajala na Harmonize hawako pamoja. Kajala labda amerudiana na bwana wake ambaye anafanya kazi China, anafanya biashara China, lakini sasa hivi ni vitu kwa ushahidi, na tunaona ndo vitu ambavyo mashabiki wanatamani kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa ukizingatia ni kwamba Harmonize ni mtu wa gym na Kajala anazingatia katika mambo ya msosi, kwa sababu msosi ndo kila kitu. Bila lishe nzuri mtu hawezi kufanya kazi zake vizuri. Kwa mfano ukiangalia Harmonize kuna show ambazo zinamwangalia hapo mbele, au sio? Na kwenye hizo show tunaona mpishi mkubwa Kajala kuhakikisha kabisa kwa mpishi mkubwa Harmonize kuhakikisha kabisa kwamba anafanya show vizuri ni Kajala. Kwa hiyo kwenye swala zima la menu amelisimamia Kajala kuhakikisha kabisa kwamba Harmonize anapata msosi ambao unampa nguvu, au sio bwana? Na naweza kusema kwamba sasa hivi penzi inaonekana kuchipua kwa sababu kwa hiki ambacho tunakiona inaonyesha kabisa wazi kwamba Kajala anampenda sana Harmonize, na mpaka tunaona anaposema hadi chakula ambacho wamekuwa wakila pamoja. Na hapa tunaona Harmonize akionyesha hapo kuna sausage, kuna mikate, kuna maziwa, na ni kitu kizuri sana, na tulikuwa tunatamani sana kuona vitu kama hivi hapo kabla. Lakini kingine ni kwamba Harmonize sasa hivi ameonekana kufocus zaidi na muziki, hapendi kabisa kumuengage mwanamke wake kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu inasemekana kwamba kuna maadui wengi sana. Makosa aliyofanya nyuma Harmonize ni kumuhusisha Kajala na mitandao ya kijamii. Na kitu kingine ni kwamba huyu Harmonize ni kama ameshajua kitu gani au sababu kubwa ambayo ilimfanya mpaka akagombana na Kajala. Kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Harmonize ni kama kuna watu ambao wanamlia timing, na kwenye hii mitandao kwa mfano kama watu kama Juma Lokole, akina Maimartha wamekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kabisa kwamba kuna wanaachana, yani wanaachana iwe leo ama kesho, kwa sababu yani inaonekana furaha yao kubwa kuona ni kwamba Harmonize anafadhaika tena, na ishajulikana kabisa kwamba ule ugonjwa wa Harmonize ni Kajala. Kwa hiyo inaonekana inatumika nguvu kubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba hawa wawili wanaachana kama ilivyokuwa kule kabla. Kulikuwa na matukio mengi sana. Inasemekana kwamba kuna matukio ambayo mpaka tunaona sasa hivi Harmonize na Kajala wako pamoja, ni kama wameamua kutuliza akili chini na kuweza kukaa pamoja. Inasemekana kwamba kuna matukio ya kutengeneza, yani kuna watu ambao walikuwa nyuma ya pazia kuhakikisha kabisa kwamba wanawagombanisha. Na katika haya mambo, miongoni mwa hayo mambo ni kwenye swala zima la video ambayo inaonekana ilimtesa sana Kajala miaka ya nyuma, na hatukuwahi kuwaza hata siku moja kwamba kwa kile ambacho inaonekana Harmonize alimfanyia Kajala, kama ipo siku Kajala anaweza akampikia chakula kizuri kama hiki, na wengi wanaona kabisa kwamba anachokifanya Kajala ni kudhihirishia umma kwamba hafanyi maigizo bali anafanya kwa upendo wa dhati, kwa sababu ukitazama ni kwamba Konde Boy ni kama haoni mtu ambaye Anaweza kukaa naye ama kuseto naye zaidi ya Kajala, na ndio maana tunaona vyakula kama hivi amekuwa akiposti kupitia mitandao yake ya kijamii, na hasa ukizingatia huu mwaka ni mwaka wa kazi, na aliwaahidi mashabiki zake kwamba huu mwaka anakuja kutoa kazi ambazo kiukweli kila mtu atakuja kukubali, lakini pia atakuja kuelewa ni namna gani ambavyo Harmonize amejipanga kuhakikisha kabisa kwamba anatoa burudani ya aina yake. Sasa kwanza vitu vingi vinajengwa na mlo mzuri. Cha kwanza, mlo ukiwa mbaya hata pia kazi inakuwa ni mbaya. Kwanza ukiangalia kufanya show kwanza ndani ya masaa 2 pasipo kupumzika, kiukweli tunaona sasa hivi Harmonize pamoja na Kajala kila kitu kiko wazi, na tunaona hata anavyopikiwa chakula kama ninavyokueleza hapo awali kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuona Kajala kukubali kurudiana na Harmonize. Kwanza kabisa unaona kulikuwa kuna competition kubwa sana, na hasa ukizingatia Kajala alikuwa anatamani sana kuwa mbali na mitandao ya kijamii pindi anaporudiana na Harmonize, na ndio maana alitoa ushauri kabisa Harmonize kwamba atamani kuona watu wakizungumzia kuhusiana na Kajala, na pia akawapa onyo kali sana social media kuhusiana na mke wake kwa sababu wanamchanganya, na unapomchanganya mtu maanake ni unamfanya afanye maamuzi ambayo hakutaka kuyafanya. Lakini kingine ni kwamba ilikuwa ilipelekea kidogo tu penzi livunjike tena. Inasemekana kwamba kuna ugomvi ambao uliweza kutokea, na kitu hicho ambacho kilisababishwa na hao social media ambao waliweza kumsababishia Kajala kuweza kupata mawazo na kuweza kurudisha majeshi nyuma. Na hasa hasa ukiangalia Juma Lokole amekuwa akiponda penzi lao na kusema kwamba hao wawili hawawezi kurudiana kwa sababu vitu alivyofanya Harmonize hata ungekuwa ni wewe usingeweza kukubali. Sasa tunaona sasa ndo anapikiwa Harmonize, na tunaona Harmonize anapelekewa chakula mezani. Tunaona Harmonize anasema kwamba Kajala ndio mwanamke ambaye ni mpishi hodari dunia nzima hajapata kuona, na anapika chakula kizuri, na hasa unaambiwa kwamba hata Mwijaku kipindi kile alisha kutoboa siri kwamba katika wanawake ambao wanajua kupika Kajala atengwe, yani Kajala atengwe kwa sababu upishi lake sio mchezo. Unaambiwa kwamba Harmonize kwa kipikiwa mapishi hayo ni kama alikuwa anachanganyikiwa, na hasa hasa ukiangalia hata washikaji zake wa karibu walikuwa wanaona hadi wivu, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo alikuwa anapika chakula kizuri, na siku zote mwanaume waga anaangalia tu vitu vidogo sana, sio muonekano au vipi, angalia tabia. Sasa angalia tabia ya Kajala ni njema sana mwacheni mwa Harmonize, na ndio maana tunaona hata mapishi yake, tunaona hata Harmonize amekuwa akiposti kupitia ukurasa wake Instagram. Hapo kabla tuje kuona Harmonize akiposti hata ndizi akiwa anakula ndizi, hata mshikaki hatuja kuona. Lakini sasa hivi tunaona baada tu ya kuwa na Kajala karibu tunaona ni kama hata anaposti chakula manake ni kwamba mpishi yupo na mpishi ni Kajala. Kwa hiyo tunaona Kajala ameonyesha kabisa kwamba sasa hivi hataki utani, na sasa hivi ameamua kuwa company kabisa na Harmonize, na hili ndio jambo ambalo hata mashabiki wa Konde Gang wananiambia kabisa kwamba Harmonize kwa Kajala kwa kweli hawezi kupindua, na hata wakiachana leo lazima watarudiana tena. Yaani hata kitokea kesho wakiachana lazima watarudiana tena. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.